Unataka kuacha kazi eh? Unataka kuacha kazi eh? Sawa, haina neno, lakini nina maswali kwa ajili yako. Kwa sababu unataka kuacha kazi, naomba nikuulize maswali kadhaa. Je, una akiba kwa ajili ya dharura, tunasema emergency fund, ya kiwango cha miezi 6 ya matumizi yako? Unayo? Je, una uwekezaji ambao unakulipa malipo kila baada ya mwezi, tunasema periodic payments, kama vile kuna baadhi ya mifuko ya uwekezaji pamoja huwa inatoa periodic payment, ama pia unaweza kusema bonds zinakuwa zinakulipa kila baada ya miezi 6. Je, una uwekezaji wa aina hiyo? Je, una bima kwa ajili ya upotevu wa kipato, huwa zinaitwa loss of income insurance? Unayo? Unayo bima ambayo itakukinga wakati umepoteza kipato? Swali lingine, je, una akiba ya kutosha katika mpango wako wa kustaafu? Kwanza, una mpango wote ule wa kustaafu na huo mpango una akiba ya kutosha? Je, una bima ya afya ambayo itakuwa inakutibu wakati haupo kazini? Je, una bima kwa ajili ya elimu ya watoto wako ambayo itakuwa inawalipia watoto wasome wakati wewe hauna kipato? My dear, kama hivi vyote hauna, naomba ubaki kazini. My dear, baki kazini, jipange kwanza. Tutafute Achieve Finance, tukusaidie mawazo, tuweke mkakati, tukupe financial tips za kunavigate wakati hauna kazi, ili uweze kuandaa mpango wa kuexit. Usitoke ukiwa hujui utaishi vipi. Baki kazini, weka mpango, mpango ukishakaa vizuri ndo uache kazi. Hiyo barua ya kuresign naomba uichane. Hiyo email unsend it, don't send, delete kwenye draft mpaka mambo yawe sawa. Hatuachi kazi tu hivi hivi tukashangae mtaani.